Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na stori zote za burudani.
Tunafahamu kwamba Aunty Ezekiel pamoja na Ruby wapo katika bifu zito sana ambalo hata hatujui litaisha lini, lakini hivi sasa pia mapya yameibuka baada ya Wolper Stylish kuingilia vita hiyo na kuonesha wazi kabisa yeye amechagua kuwa upande wa Ruby. So right now mitandao ya kijamii imekuwa busy kwelikweli, huku Wolper Stylish pamoja na Ruby wakimshambulia Aunty Ezekiel kwa mafumbo na maneno ya hovyo kwelikweli. Lakini Aunty Ezekiel naye pia kama tunavyomfahamu bwana, si mtu wa kukaa na jambo moyoni, naye amekuwa akiwajibu. So majibizano yamekuwa ni makali kwelikweli huko. Okay? So kabla hatujakwenda kutazama vijembe vyao hao bwana, mimi nakuomba subscribe channel hii kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na story zote za burudani kila siku. Okay, issue nzima ilianza baada ya Wolper Stylish kumpongeza Ruby baada ya Ruby kutangaza kwamba yeye ni mjamzito, yani mama kijacho bana. So Wolper Stylish akaposti picha hii hapa ambayo unaiona, and then alichokiandika ndio ambacho kikaibua mapya sasa. Akaandika "Hey baby Ruby, hongera sana, Mungu akukuzie mwanao. Hongera mama G na baba G, mchunge baba G sasa asibebwe, na akibebwa niite, dawa ninayo, hongera sana." Okay, so hicho ndicho ambacho Wolper alikiandika huku hapo ndani. Ukitazama vizuri basi utagundua kwamba kuna mafumbo, lakini anyway Ruby mwenyewe akaja katika comment na kumjibu Wolper Stylish, ameandika "Umebakisha kublokiwa tu my love, sema we mwenyewe nishakuiba, sijui utanipa dawa gani mama." Of course unataka kufahamu kwamba Ruby alikuwa ni mpenzi wa Kusa kabla ya Aunty Ezekiel kuja kumchukua Kusa mikononi mwa Ruby. So hiki ambacho amekiandika Wolper hapo kinaonyesha kabisa ni kwamba alikuwa anaanzisha vita fulani fulani, kwa sababu kimnukuu kama namna ambavyo ameandika ni kwamba mchunge baba G sasa asibebwe, na akibebwa niite, dawa ninayo. Okay, haya inahitaji kujiongeza kidogo tu ili ufahamu namna nini ambacho kinaendelea hapo. Anyway, sasa tuanzetu katika account ya Ruby then tuone kitu ambacho alikuja kukizungumza baada ya post hiyo ya Wolper. Ruby yeye akamposti Wolper and then akaandika "Pipi niko getini kwako mama P", kisha akamtag Wolper Stylish. Akaendelea kuandika "Nataka hiyo dawa ya baba G kama tulivyokubaliana na yule Bimasantula ya Uturuki ukitaka dawa yake pia ninayo." Okay, so utagundua kwamba ni mafumbo kwelikweli ambayo alikuwa akipigwa Aunty Ezekiel hapo. Ise ni noma kwelikweli, lakini kuna mmoja kati ya mashabiki zake na Ruby alikuja akamwandikia comment ambayo Ruby ikamfanya azidi kutoa mapovu. Ameandika "Ruby kubali kuachika, ukiendelea na hivyo vinyongo utajikuta hata huyo unamuita Baba G atakukimbia naye." Ruby akaja akamjibu "Tutakimbizana na tutakamatana. Uzuri anajua nimepitaga kwenye riadha tena ndani ya viroba na viunzi unaruka." Okay, so haya ni mambo ambayo yanaendelea huko mjini Instagram, lakini mambo hayajaishia hapo bwana. Moja kati ya bloggers wa Instagram alikuja akachukua picha ya Wolper pamoja na Ruby akaziunganisha, and then akadai kwamba bwana Wolper na Ruby wameungana kwa ajili ya kumtikisa Aunty Ezekiel. Posti yenyewe ni hii hapa kama ambavyo unaiona. So Aunty Ezekiel akaja hapo chini na kumjibu bwana huyu blog akiwatupia madongo wawili hao. So kama unavyoona hapo, posti hizo ambazo zimetoka kukusomea ndo ambazo alizichukua na akaziunganisha, and then akapost na picha ya Wolper, Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, kisha akaandika "Ruby na Wolper wameungana kupanga mashambulizi ya kutosha kwa Mama Nono, ndo kwanza kumekucha." So Aunty Ezekiel bwana akaona anyway, ngoja nisijizuie kwa hili bwana, akadondoka katika uwanja wa comment na kuandika "Na bado hawaniwezi, Niko nimekaa pale sofa. Aunty Ezekiel ameikubali kabisa bifu hilo na anaonekana tayari amekwisha jipanga kuwakabili wawili hawa ambao wameungana kwa ajili yake. Lakini pia hawakuishia hapo bwana. Baada ya Aunty Ezekiel kujibu hivyo, basi huyu blogger bwana naye pia akaendelea kujichukulia umaarufu, akachukua hiyo comment ya Aunty Ezekiel kisha akaunganisha na post yake and then akaweka picha ya Wolper pamoja na Ruby, kisha akapost huko mjini Instagram na kuweka caption ambayo ikamuibua Wolper pia, ambaye alikuja na kutoa mapovu yake kuhusiana na jibu hilo la Aunty Ezekiel. So huyu blogger akaandika, Mama Nono anasema hata Wolper na Ruby wakiungana hamuniwezi. Ruby kazi anayo. Wolper akaja na kuandika tuungane kwa nani? Hebu ulizia CV kwanza, ndio uandike kuungana mchezo. Nipo pale nadhani nimesimama. Kashindwa 19 11, ataweza leo? Na Ruby akaja na kumuunga mkono Wolper Stylish, akaandika asikae pale, akae hapa kwanza, pale mbona mbali sana. So far huko mjini Instagram mambo imekuwa ni mengi kweli kweli, mji umechangamka, kumepamba moto balaa. Noma sana. Mambo ndo kama hivyo ambavyo unayaona, watu watupiana maneno hadharani kabisa. Aisee, ni noma kweli kweli. Na haya ndo mambo ambayo yanaendelea bwana, huku watu wengine wakiwa busy na show ya Marioo kudiscuss nani ni alifanyaje nini ilikuwa nini, lakini wenzetu huku bwana wao wako na mabifu yao. Noma kweli kweli. Je, una maoni gani kuhusiana na mchongo huu wa Wolper Stylish pamoja na Ruby kuonekana kuungana na kumshambulia Aunty Ezekiel? Okay, what's your comment ladies and gentlemen? Tupe maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ili usiwe unapitwa na mastori yote ya burudani kila siku, bila kusahau breaking news pamoja na interviews na wasanii mbalimbali huwa zinadondoka hapa hapa kila siku. Top 10 pia mbalimbali huwa zinadondoka hapa. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele upate taarifa kila tunapo upload video mpya.